Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Kuwa Mungu wetu si Mungu wa kumtilia mashaka. Wengi tutashindwa kuenda mbinguni sababu wengi tumejawa na mashaka.
Watu hawataki kweli, neno la Mungu la hubiriwa wala hawana habari. Yesu utuhurumie, tufundishe kushika amri zako na kuishi kwako. Watu hawataki kweli, neno la Mungu la hubiriwa wala hawana habari. Yesu utuhurumie, tufundishe kushika amri zako na kuishi kwako.
Wakiwa na Yesu chomboni, wanafunzi wake bado walikuwa na mashaka. Bila wasiwasi, Mwokozi alisinzia chomboni, wala hakuwa na shaka. Kuvuma kwa pepo, dhoruba kukawafanya wasahau Yesu anaokoa. Walipomuita Mwokozi, Yesu mwenye mamlaka, hata pepo zikakoma.
Watu hawataki kweli, neno la Mungu la hubiriwa wala hawana habari. Yesu utuhurumie, tufundishe kushika amri zako na kuishi kwako. Watu hawataki kweli, neno la Mungu la hubiriwa wala hawana habari. Yesu utuhurumie, tufundishe kushika amri zako na kuishi kwako.
Asemaje kwa ajili ya waimbaji? Bwana awabariki sana kwa kufuatilia mikutano hii. Bwana atukuzwe sana kwa sababu mnafuatilia mikutano hii. Kuna kitu nataka niwaambie mnaonisikiliza. Ukweli ni ukweli tu. Ukweli haubadiliki kuwa uongo kwa sababu hauamini. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na wala uongo hautabadilika kuwa ukweli kwa sababu huo uongo umeuamini. Na imani kwa Kristo itatuletea wokovu. Bwana asifiwe sana. Na nataka niseme hivi, kitendo cha kuamini uongo hakiufanyi uongo uwe ukweli. Eva alipouamini uongo wa nyoka kwenye bustani ya Eden, haikuufanya ule uongo ukawa ukweli. Mtu mmoja Alikwenda kununua maembe 10. Wakati amefika nyumbani, akaanza kuyala yale maembe. Alipobinya embe la kwanza limeoza, akaweka pembeni. Akabinya embe la pili ili yale limeoza, akaweka pembeni. La tatu limeoza, akaweka pembeni. Akajiambia hivi, nimegundua yote yameoza, ngoja nisubiri usiku nitayala kwenye giza. Halo. Ilipofika usiku akayala yote yaliyobaki kwenye giza. Kilichotokea tu ni kwamba hakuwaona wale funza. Haimaanishi funza hawakuwepo. Walionielewa nipungie mkono. Narudia tena, ukweli ni ukweli. Hata kama utakataa kukubali, utabaki kuwa ukweli. Tuombe. Baba yetu na Mungu uliye mwema, ninakushukuru sana kwa ajili ya jioni ya leo tena. Leo tuna somo la pekee. Fungue mioyo yetu, zifungue akili zetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Wanaonielewa waseme amina. Miongoni mwa mambo niliyosisitiza jana ni juu ya karama za Roho. Na karama ambayo nimeichambua jana ni karama ya lugha, karama ya kunena kwa lugha. Nilieleza kwamba karama ya kunena kwa lugha kwenye Biblia inatokea kwenye sura mbili. Kwa maana ya kwamba sura ya kwanza ni watu wa Mungu waliwezeshwa kuzungumza kwa lugha zao, lakini waliokuwa wanawasikiliza wanaelewa kwa lugha zao pia. Halo? Yaani mimi nikasema baba na bamayo mlemhala na lengwe nhela mihayo ya mseva. Yaani Mjita akasikia Kijita, Mjaluo akasikia Kijaluo, Mkuria akasikia Kikuria, Mpogolo akasikia Kipogoro, Mndamba, Mbena, Muhehe na lile kabila la Pasta Mtoka Mbali. Bwana asifiwe sana. Yaani kila mmoja akasikia kwa lugha yake. Pastor Michael Mtoka Mbali, punga mkono rafiki yangu. Kila mmoja akasikia kwa lugha yake. Na nikasema ya kwamba hata huko kunena kwa lugha, kwa hiyo sura ya kwanza lazima kuhusishe kuelewana. Nikasema hivi, sura ya pili ya kunena kwa lugha ilitokea pale ambapo injili inatakiwa isambae, na anayeleta injili anazungumza lugha msiyoielewa. Na kwa hiyo Biblia ikasema lazima awepo mtu anayetafsiri. Kwa mfano, mimi niongee Kiingereza, ninyi wote ni Wandamba, hamjui Kiingereza, hamjui Kiswahili. Kwa hiyo inabidi mimi nikiongea Kiingereza apatikane mtu wa kutafsiri kwenda kwenye Kiswahili. Na kwa sababu Kiswahili hamkielewi, inabidi apatikane Mndamba atakayetoa kwenye Kiswahili kupeleka Kindamba. Na ndio maana Wakorintho wa kwanza 14 fungu la 27 na 28 Biblia ilisema mtu akitaka kunena kwa lugha, wanene wangapi mkutano? Wawili au wangapi? Watatu, tena zamu kwa zamu, na mmoja afanye kazi ya nini? Kufasiri, kutafsiri. Na fungu la 28 likasema kama hakuna mwenye kufasiri, ni afadhali kunyamaza katika kanisa. Walionielewa jana wapunge mikono. Haleluya. Haleluya. Leo Bwana amenituma tena, na hebu nikazie jambo hili ambalo jana nilisema pia. Nilisema hivi, maombi ni njia ya kuzungumza na Mungu. Hautakiwi kutumia nguvu kubwa wala kubadilisha sauti yako wakati wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zungumza kama mtoto anayezungumza na baba yake anayempenda. Hauhitaji kwenda kwa baba ukiwa unamkatikia kiuno wakati wa maombi. Bwana asifiwe sana. Hauhitaji kwenda kwa baba ukiwa umejichanachana mwili wako na kujiumiza, na wakati mwingine mwili mzima hata na kulazimisha machozi. Nenda kwa Baba ukiwa na moyo uliofunguliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maombi ni njia ya sisi kumsogelea Mungu, wala sio njia ya Mungu kumsogeza kwetu. Walionielewa punge mkono. Kwa sababu hapo ulipo Mungu yupo, ila kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya uovu wangu tumemweka mbali. Na kwa hiyo maombi yanakufanya wewe umsogelee Bwana. Yaani maombi ni wewe kunyenyekea kwa muumbaji aliyekuumba. Nilieleza jana aina ya maombi yaliyofanywa na wapagani wakati wa Eliya. Walirukaruka, wakacheza cheza kwenye madhabahu, wakajikatakata, wakajiumiza eti Mungu awasikie. Kuna watu wanadhani, yani kuna watu mnaweza kuwa kwenye kokoto, kwenye zege. Nimesema kwenye nini? Kwenye nini? Zege zinazochoma kabisa. Halafu anakuambia ili tumheshimu Bwana tupige magoti tuombe. Halo? Yaani kuna zege ambazo kienda magotini unatoka na alama. Halafu mwingine anadhani ndio utakatifu. Ni nani aliyekwambia ya kwamba mpaka ujiumize ndio baba yako akuelewe? Mimi baba yangu hayuko hivyo. Haleluya. Baba yangu ananiambia hivi, ukiwa unatembea barabarani fanya maombi ya kimoyomoyo. Na ndio maombi ambayo Henoko aliomba. Wakati anaendelea na kazi, Henoko aliomba. Haleluya. Wakati amejilaza amepumzika, Henoko aliomba. Fanya maombi iwe sehemu ya maisha yako. Na nizungumza na nyie ambao mkitupigisha magoti, mnatupigisha magoti kanisa zima tuko hapa, alafu natupigisha magoti nusu saa. Yaani nafikia hatua miguu inachoka, magoti yanachoka, tunaanza kukuombea na wewe umalize haraka. Wakati fulani tulikuwa tunafanya uchaguzi wa viongozi wa TUCASA mahali fulani. Nilipokuwa kijana nilikuwa mwenyekiti wa TUCASA wa union nilipokuwa kijana. Sasa wakati tunafanya ule uchaguzi nikapata dharura nikatoka kidogo. Tulikuwa tunafanyia hostel fulani hivi. Nilipotoka sasa wakati narudi nikakuta wamepiga magoti wanaomba. Halo? Halo? Wamepiga magoti wanafanya nini? Wanaomba. Nikasema ili nisiwasumbue, ngoja tu mimi nikae mbali kidogo, nitaendelea tu kuwaombea ili nisiwadisturb pale wameweka mduara, wameweka cycle. Kumbe bwana yule jamaa amewaambia wote waombe. Na walikuwa watu karibia 10. Halo? Nikaona wale watu wapo pale wanaomba, wamepiga magoti, mwingine anasimama, anajinyosha wakati ombi linaendelea. Unaona kabisa watu wamechoka, lakini mwombaji naye anakomaa, Mungu wa Eliya, Mungu wa Musa, wewe ambaye kwenye bahari ya Shamu ulimpa Musa fimbo. Halafu jamaa anaomba anasema hivi, Bwana usingempa Musa ile fimbo ingekuwaje? Sasa wewe yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini? Bwana, vipi kama Musa angefia pale pale? Sasa mambo gani hayo? Sikiliza, ukienda kwenye maombi, nenda kwenye haja yako moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Na hasa ya maombi ya mkusanyiko. Na kuna watu wamefikia mahali anafika anasema hivi, kila mtu mwenye mwili apige magoti tuombe. Kuna mwingine ana mwili ila magoti yanauma, ni mgonjwa kabisa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Waambie tupige magoti. Ukiwa na shida ya kiafya unaweza kukaa, Mungu wetu anasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwafundishe nini? Nataka niwafundishe ya kwamba maombi sio njia ya kujitesa. Maombi ni urafiki na Bwana. Haleluya.
Na ngojeni niwaambie wale ambao mna watoto nyumbani, mnafanya ibada, mnafanya maombi marefu, watoto wanajikuta wanapiga magoti mpaka wanaanza kusinzia. Yule mtoto anapokuwa hawezi kupenda ibada. Hawezi. Kwa sababu saa ya ibada ikifika ni mateso. Na wafundisha kwa jina la Bwana, ikiwezekana mkiona ninyi mnapenda maombi marefu, waruhusuni watoto wakalale. Fanyeni ibada ya watoto, wajifunze somo lao, muwaombee, muache wakapumzike. Walionielewa waseme amina. Na hiyo ni kama tu hauwezi kutengeneza saa fupi ya ibada. Ibada lazima iwe ya kuvutia. Baada ya summary ya masomo hayo ya jana, leo nina somo linalosema, je, ipi ni siku ya kweli ya ibada? Ipi ni siku ya kweli ya ibada? Katika mikutano ya amani ya kweli tunayoendelea nayo hapa Ruipa, mtaa wa Mbingu, kanisa la Mbingu na makanisa jirani katika bonde la Kilombero, mikutano ya amani ya kweli, tunakwenda kujifunza pumziko liletalo amani ya kweli. Siku ya kweli ya ibada ndilo pumziko pekee liletalo amani ya kweli katika moyo wa mwanadamu. Wote mnajua ya kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku sita, kwa siku sita. Na hiyo tunayapata wapi? Mwanzo sura ya 2 fungu la kwanza na lile la pili na lile fungu la tatu. Biblia inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Fungu la pili, na siku ya saba, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Sikiliza fungu la tatu, ninalipenda. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Walionisikia wanipungie mkono. Na wauliza swali jepesi, Biblia imesema siku ya ngapi Mungu alipumzika? Siku ya ngapi Mungu alipumzika? Ya saba. Sikiliza, sio kwa sababu alikuwa amechoka, kwa sababu Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu asiyechoka. Halo? Kwa nini Mungu anapumzika? Kwa sababu anataka atengeneze pumziko liletalo amani ya kweli kwa viumbe wake. Na ngoja niwaambie, siku ya saba ni pumziko alilolianzisha Mungu mwenyewe. Pumziko. Na mwanadamu alipoumbwa kwenye siku ya sita, cha kwanza anachokutana nacho ni pumziko. Halo, walionielewa nyoshe mkono. Narudia tena, Adam aliumbwa siku ya sita. Baada ya kuumbwa, zawadi anayopewa yeye na mke wake, zawadi ya kwanza anayopewa ni pumziko la siku ya saba. Pumziko la siku ya saba halikuanza wakati wa Waisraeli. Halo? Pumziko la siku ya saba lilianza kabla ya dhambi. Na kwa hiyo pumziko la siku ya saba halihusianishwi na dhambi. Halo? Mtu mmoja akasema watu wanafanya kazi wanachoka sana kwenye siku sita, kwa hiyo ndio maana Mungu alijua watu watachoka ili siku ya saba waweze kupumzika. Sikiliza, kuna watu hawafanyi kazi yoyote, Ni wagonjwa, hawawezi kwenda kazini, wamelala ndani, wanachoka nini? Pumziko la siku ya saba halina mahusiano na kuchoka, lina mahusiano na kumtambua Mungu ambaye ni muumbaji. Haleluya. Sikiliza vizuri. Fungu la tatu limesema hivi, kwenye hii siku ya saba, jambo la kwanza ambalo Mungu alifanya ni starehe. Usichanganye tafsiri yako ya neno starehe na tafsiri ya Biblia ya neno starehe. Haleluya. Kumbuka hii starehe inatajwa kabla dhambi haijaingia. Kwa hiyo ni starehe takatifu. Starehe halisi ya mwanadamu ni kukaa pamoja na muumbaji wake. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akastarehe kwenye siku ya saba. Kwa hiyo Mungu akaibariki siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaitakasa siku ya saba. Na ndio maana wana wa Israeli wanapopewa amri 10, niliwaambia kuna aina kubwa tatu zile za sheria: sheria ya maadili, sheria ya kitaifa na zile sheria za kafara. Nikawaambia za kafara ziliishia msalabani, za kitaifa ziliongoza taifa la Israeli. Nikasema kwa sasa sheria iliyobaki na ya milele ambayo ni tabia ya Mungu ni sheria ya maadili iitwayo amri 10. Mungu wakati anawapa Israeli amri 10, sio kwa mara ya kwanza ama sio kwa sababu hazipo, bali kwa sababu walikwenda utumwani wakazisahau. Kwenye amri ya 4 Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11, anapowaambia juu ya siku ya saba anawaambia hivi. Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11, Biblia inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba, hebu tuseme ya saba, ya saba. Biblia inasema lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Mtu mmoja aseme amina. Anasema lakini siku ya saba, amesema ni sabato ya Waisraeli, anasema ni sabato ya Wayahudi, anasema ni sabato ya Wasabato. Anasema lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Haleluya. Hebu kama unaipenda sabato ya Bwana punga mkono wako jioni ya leo. Haleluya. Na akasema siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako. Ingekuwa leo ingeandikwa wala house girl na house boy, house girl na house boy, wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa nini haufanyi kazi? Mtu akikuuliza kwa nini haufanyi kazi siku ya Sabato, Biblia inatoa jibu kwenye amri ya 4, inasema kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kuna watu hamuelewi kutakasa. Kutakasa ni kutenga kitu kwa matumizi maalum. Kwa mfano, kukiwa na mapacha wawili, halo, wa kike, mapacha wawili wa jinsia gani? Wa kike. Hata kama wangefanana kiasi gani, kama mimi nimefunga ndoa na Kurwa, huwezi kuniletea Doto nilale naye. Walionielewa punge mkono. Kwa nini nimefunga ndoa na Kurwa uniletee Doto? Maana yake Kurwa ametakaswa kwa ajili yangu, ametengwa rasmi kwa ajili yangu. Na ndio maana Biblia inasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Anasema jina la siku ya saba, anasema lakini siku ya saba jina lake, hiyo siku ya saba, anasema lakini siku ya saba ni Sabato.
Mmoja aseme amina jioni ya leo. Yaani kumbe Mungu alifanya kazi siku ya sita. Alifanya kazi siku sita. Ya saba akapumzika. Mtu akisoma sura ya kwanza ya Mwanzo haelewi siku ya saba inaitwaje. Ya pili akisoma anaweza asielewe. Lakini akifika kwenye Kutoka sura ya 20, wanapopewa zile amri 10, wanaambiwa kwa uwazi kabisa kwenye zile amri 10 ya kwamba siku ya saba ni Sabato. Kwa lugha nyingine hivi, kuikubali siku ya saba kama siku ya kupumzika ni kumkubali Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifuatilie vizuri utaelewa mambo mengi. Kuna kitu ni cha ajabu sana. Wana wa Israeli wakati wanasafiri kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi, Mungu alikuwa akiwashushia mana kutoka mbinguni, chakula cha mbinguni, mana. Jambo la ajabu ni hili. Mana ingeweza kutoka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Lakini siku ya saba mana ilikuwa haitoki. Kwa nini? Kwa sababu siku ya saba ni sabato ya kupumzika, ni sabato takatifu. Kwa hiyo Mungu aliwataka wapumzike, sio kwa sababu wamechoka. Hapana, wengine kweli wanaweza kuwa walichoka, lakini ni kwa sababu Mungu anataka muda na wewe. Anatamani angalau siku moja umpatie, ambayo hiyo utaabudu, utatafakari uzuri wake, utatafakari uzuri wa tabia ya Mungu. Kwa hiyo amri ya nne kwenye Biblia, sisemi kwenye katekisimu wala kwenye vitabu vingine. Ukienda kwenye vitabu mbalimbali ikiwemo katekisimu, utaikuta hii amri sio ya nne, utakuta ni ya tatu. Kwa nini ni ya tatu? Kwa sababu ya pili ilifutwa kwenye hivyo vitabu. Halo? Ilifutwa. Kwani ya pili inasemaje? Ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa hiyo hauwezi kuikuta. Lakini kwenye Biblia hiyo ni amri ya nne, amri takatifu ya Bwana, amri juu ya Sabato. Na kwa hiyo Sabato ni muhuri wa Mungu. Narudia tena, Sabato ni muhuri wa Mungu. Mchungaji, kwa nini unasema Sabato ni muhuri wa Mungu? Kwa sababu muhuri wowote hapa duniani ili utambulike lazima uwe na vitu vitatu. Nimesema vitu vingapi? Nimesema vitu vingapi? Kitu cha kwanza kabisa, lazima uwe na jina. Lazima uwe na jina. Kwa mfano, Metusela Masunga ni mimi hapa, ndio jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia muhuri ili ukamilike lazima uwe na cheo cha huyo mwenye muhuri. John Pombe Magufuli, jina lake, cheo rais. Lakini muhuri ili ukamilike lazima uwe na mahali anapotawala mwenye muhuri. Kwa hiyo muhuri una vitu vitatu. Cha kwanza ni jina, cha pili ni cheo chake, na cha tatu ni mahali pa utawala. Rais John Magufuli, jina hilo, cheo rais. Wa wapi? Mahali anapotawala, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye amri 10, amri pekee ambayo ina jina, ina cheo na mahali pa utawala ni amri ya Sabato peke yake. Haleluya. Ngoja nikusomee Kutoka sura 20, narudia fungu la 8 mpaka la 11. Biblia inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Jina lake ni Bwana Mungu, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu. Cha Chake, Biblia inasema lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe, mwana wako, mtumwa, mjakazi, mnyama wa kufuga, mgeni. Fungu linamalizia linasema kwa maana kwa siku sita Mungu alifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo nini cheo chake? Ni muumbaji. Alifanya mbingu na nchi. Mahali pake pa utawala ni wapi? Mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo amri ya nne, sikilizeni, vita ya shetani. Halo? Vita ya shetani ipo kwenye amri ya nne. Sikiliza. Shetani anaweza kakuacha ukaacha kuua. Halo? Ukaacha uchawi. Halo? Ukaacha wizi. Halo? Lakini atahakikisha hautunzi sabato. Shetani huyo. Kwa sababu anajua sabato ni muhuri. Ni muhuri wa Mungu. Sikilizeni. Nikiwa form 1 tuliambiwa tupeleke barua za taarifa za matibabu ya daktari kama sio mgonjwa. Yaani kutoka darasa la 7 kuingia form 1. Tukaambiwa nenda hospitali upimwe pimwe, upimwe pimwe, baadaye upewe ile karatasi. Ukishapewa ile karatasi upeleke wapi? Shuleni. Sasa yule daktari akasahau kuniwekea muhuri. Nilipopeleka shuleni nikarudishwa. Kwa nini nimekataliwa? Kwa sababu haina muhuri. Zile amri 10 zile, ukiitoa amri ya sabato unautoa muhuri. Na kwa hiyo ile document ya amri 10 inakuwa nyepesi. Kama unanielewa nipungie mkono. Kwa sababu sabato ni muhuri wa Mungu. Ikiwa sabato ni ishara ya uumbaji, je, sabato ni ya Waisraeli peke yao? Hapana. Kwa sababu walioumbwa sio Waisraeli peke yao. Bwana asifiwe sana. Ikiwa sabato ni ishara ya uumbaji, haiwezi kutakiwa kutunzwa na Waisraeli tu. Waisraeli walikabidhiwa wao ili wayafundishe mataifa yote ulimwenguni waweze kuitunza sabato. Walikabidhiwa waifundishe sabato ulimwenguni kote, lakini wao hawakufanya hivyo. Nisikilize vizuri, Biblia inasema katika Marko 2 fungu la 27, akawaambia sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya sabato. Naomba nifafanue hapa. Kuna watu wengi wanaikosesha sabato ya Bwana. Nisikilize vizuri. Kuna watu wameifanya sabato kuwa mzigo. Halo? Wameifanya sabato kuwa nini? Kuwa mzigo. Yaani inaweza kafikia hatua unamwambia Bwana, na mgonjwa wangu naomba unisaidie pikipiki yako ili huyu mgonjwa wangu apelekwe hospitali. Anakwambia leo ni sabato. Halo? Huyo anaikosea sabato ya Bwana. Biblia inasema sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na sio mwanadamu kwa ajili ya sabato. Maana yake ni nini? Haiwezekani mwanadamu ateseke, aharibu mwili wake kwa sababu anaifurahisha sabato. Hapana. Halo? Bwana asifiwe sana. Haiwezekani eti wewe ulikuwa safarini ukapata shida, umefika labda Ijumaa jioni nyumbani kwako, halafu unasema haya ni masaa ya sabato, acha tu nishinde njaa, mimi sipiki, wewe ni mpagani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu hatakiwi kuteseka ili kuifurahisha sabato, isipokuwa sabato ni siku ya furaha kwa ajili ya mwanadamu. Mnawafahamu wale ambao huwa wananunua viatu alafu havai mguuni, anashika mkononi. Anasema vitaisha, alafu anachoma mwiba. Ni sawa na kusema mguu haukufanyika kwa ajili ya kiatu, bali kiatu kwa ajili ya mguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja niwaambie, kama siku ya Sabato itashindwa kuwa siku ya furaha kwako, unamkosea Bwana. Siku ya Sabato ni siku ya furaha, kwa sababu Mungu alikaa na mwanadamu akapumzika naye. Yaani mtu anakuja anakwambia, nina mgonjwa wangu, nisaidie, sina chakula, naomba nisaidie, nisaidie. Ni Sabato, wewe ni mpagani. Sabato inatakiwa ifanye kazi ya kuleta furaha kwa mwanadamu. Biblia inasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Na ndio maana siku moja Yesu wakati anatembea na wanafunzi wake, ni siku ya Sabato, wakapata njaa. Akawaambia, mna njaa wanangu? Ndiyo. Basi ingieni hapo, chumeni masuke mpate kula. Wakala. Wakaja wale mapagani wa Farisayo wanawaambia, ninyi mbona wanafunzi wako wanachuma masuke wanakula siku ya Sabato? Sikiliza, fanya maandalizi yote kwa ajili ya Sabato, yote mapema kabla ya Sabato, lakini yale ambayo hakuna namna, haiwezekani kwa sababu moja ama nyingine, yanakifanyika siku ya Sabato, hakuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yes. Na wako wengine wamefika mbali. Sabato tunasalia wapi? Tunasalia Tandale. Sasa mimi sikodi bodaboda siku ya Sabato. Tembea kwa miguu. Shauri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, nakupa mtazamo sahihi wa Sabato. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Nazungumza na wale ambao wameshaielewa Sabato na wanaitunza, lakini pia nazungumza na wale ambao hawaielewi Sabato. Muielewe Sabato, muitunze Sabato, lakini Bwana hajakusudia Sabato iwe mzigo. Na fungu la 28 linamtaja Yesu kama Bwana wa Sabato. Marko 2 fungu la 28, basi mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Sasa ikiwa Yesu ndiye Bwana wa Sabato na Bwana wa zile siku nyingine ambazo sio ya Sabato, ambazo Ibilisi ameziunda na kutengeneza ibada katika siku zake, Bwana huyo atakuwa ni nani? Wewe unajua. Isaya 58 na fungu la 13, Biblia inaweka mkazo, inasema kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukaiita siku ya furaha, siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Sabato ni siku ya furaha. Haleluya. Sabato ni siku ya kupumzika. Haleluya. Siku ya Sabato hauhangaiki na mechi za Liverpool na Arsenal. Hivi hizo timu bado zipo? Maana nina muda sijaangalia mpira. Na mimi sio mdau wa mpira. Hizo timu bado zipo? Mimi najua Simba na Yanga. Nyingine ipi? Lakini sikiliza, usifanye Sabato kuwa mzigo. Ngoja nikusimulie kisa cha ajabu. Kuna jamaa mmoja alienda saluni kunyoa. Akaenda mapema kabla ya Sabato, Ijumaa saa 10 jioni. Alikuwa na nywele ndefu. Hao vinyozi nao wana tabia mbaya sana. Wanaanza kunyoa upande. Akaanza upande huu, anaenda, anaenda. Na alikuwa amemwambia tu azimalize karibia zote zibaki kidogo. Alipofika katikati umeme ukakatika. Halo? Bwana asifiwe sana. Umeme ukafanya nini? Ukakatika. Umeme ulipokatika ukarudi saa 2 usiku. Sabato imeingia haijaingia? Na yeye ndio mhubiri kesho yake. Hebu tuongeeni. Upi ni utunzaji sahihi wa Sabato?
Kwenda kumalizia kipande kilichobaki ama kwenda kuhubiri na hivyo hivyo? Ninyi mmesema. Bwana asifiwe sana. Lakini natamani Bwana waokoe. Utunzaji wa Sabato sio mzigo, lakini usipoitunza ukaikataa itakuwa shida kwako, ni kumkataa Bwana. Kumbe Ijumaa aliyoteswa Yesu ilikuwa ni siku ya maandalio ya Sabato. Kwa hiyo baada ya Ijumaa basi Sabato iliingia. Je, baada ya Sabato tukio gani lilifuata hiyo siku ya Jumapili? Luka 24 fungu la kwanza mpaka la 6, Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioyaweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama watu wawili wamevaa nguo za kumetameta, na walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, nao wakawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Kwa nini mnamtafuta aliye hai hapa katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Bwana asifiwe sana. Yesu alifufuka juma ngapi? Yesu alifufuka juma ngapi? Na Biblia imesemaje hiyo Jumapili ni siku ya ngapi? Ngoja nikusomee tena. Luka 24 fungu la kwanza. Hata siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo Yesu alifufuka Jumapili, lakini wakati huo ilikuwa haitwi Jumapili, iliitwa siku ya kwanza ya juma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Sasa nawauliza, Jumapili ni siku ya ngapi? Ya kwanza. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi. Jumamosi ni siku ya saba, ndiyo siku ya Sabato. Ngojeni niwaambie, hata lugha yenyewe inaeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili jina Sabato hata kwenye mataifa mengi na lugha mbalimbali, neno Sabato linamaanisha pumziko, na mara nyingi ni Jumamosi ndio inaitwa Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Waarabu ndio walikuja kutuchanganya, wakatuambia Jumatano, wao wakasema Jumamosi, yani mosi, kwa sababu neno mosi ni moja, wakalazimisha Jumamosi iwe siku ya ngapi? Ya kwanza. Na kweli ukihesabu mosi ni moja. Hebu twende tuwafuate Waarabu uone kama tutafika. Mosi iwe ngapi? Moja. Alafu pili iwe ngapi? Mbili. Jumatatu iwe ya ngapi? Ya tatu. Jumanne iwe ya ngapi? Ya nne. Jumatano iwe ya ngapi? Ya tano. Alhamisi iwe ya ngapi? Wamekosea. Neno alhams kwa Kiarabu ni tano. Yaani Jumatano iwe tano. Halafu alhams kwa Kiarabu, mtafute Muislamu yeyote aliyebobea, ukimuuliza alhams maana yake ni nini, atakwambia tano. Sasa Jumatano iwe ya tano. Alhams maana yake ni tano tena. Maana yake nini hiyo? Kwa hiyo utagundua ya kwamba hata walipojaribu kupoteza poteza, bado Mungu aliwafumba macho ili ukweli wa Sabato uweze kusimama. Haleluya. Huo ndio ukweli wa Sabato. Kwa hiyo Sabato ni siku ya saba ya juma, na ndiyo maana hata Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani alitunza Sabato. Kwenye Luka sura ya 4 na lile fungu la 16 juu ya Yesu, Biblia inasema Luka 4:16, akaenda Nazareti huyo Yesu, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Wangapi wanaipenda desturi ya Yesu ya kutunza Sabato? Haleluya. Na mtu mmoja akasema, aliingia katika sinagogi. Sinagogi ni msikiti. Ukisoma tu fungu la 17 anasema akapewa chuo cha nabii Isaya. Hivi nabii Isaya ipo kwenye Qur'ani, kwenye Biblia? Kwa hiyo sinagogi wala sio msikiti. Sinagogi yalikuwa ni majengo ya ibada yaliyokuwa yakitumika wakati huo. Nisikilize vizuri. Kuna baadhi ya mafungu ya Biblia shetani anacheza nayo kuambia watu ya kwamba Sabato haina maana. Mojawapo ni Warumi 14 na fungu la 5. Sikiliza. Warumi 14:5. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, na mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa. Kila mtu athibitike katika akili zake mwenyewe. Yaani mtu akisoma hili fungu anasema, si unaona Biblia inasema mtu mmoja anaweza akafanya tofauti kati ya siku na siku, lakini mwingine akaona siku zote kuwa ni sawa. Nisikilize. Kinachotajwa hapo haikuwa siku ya ibada. Na ndiyo maana Paulo yeye aliendelea kutunza sabato ya siku ya saba. Kinachotajwa hapa ni upagani wa Mafarisayo na viongozi mbalimbali wa dini ambao wao walikuwa wamejiwekea siku maalum za kufunga mbili kwa wiki. Na kwa hiyo mtu angefunga siku tofauti na hiyo, alionekana yeye imani yake ni kidogo. Halo, kwa mfano leo, si tumezoea maombi ni juma ngapi? Maombi ni juma ngapi? Jumatano. Imeandikwa kwenye Biblia. Si tumechagua? Si tumechagua? Kwa hiyo wao walikuwa wameweka utaratibu wa siku za kufunga, na ndio maana yule Farisayo alipoenda kuomba akasema, Mungu angalia, mimi nafunga mara mbili kwa ngapi? Mara mbili kwa juma. Kwa hiyo mtu mmoja aona aweza kufunga kwenye hizo siku sawa, na mwingine afunga kwenye siku nyingine. Kila mmoja na athibitike mwenyewe katika siku anayotamani kufunga. Leo tumezoea kufunga Jumatano, Waadventista wa Sabato wengi, si ndio? Kwani nikifunga Jumatatu nimemkosea Mungu? Kwa hiyo hili fungu halikuhusiana na siku ya ibada. Haya, fungu jingine ambalo shetani anacheza nalo, Wakolosai 2 fungu la 16 inasema, basi mtu asiwahukumu ninyi kwa sababu ya vyakula, vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu, au mwandamo wa mwezi, au Sabato. Sabato inayotajwa hapa sio sabato ya siku ya saba. Wana wa Israeli walikuwa na mapumziko mengi, mapumziko ya mashamba, mapumziko ya tarehe kadhaa zilizochaguliwa. Na ukitaka uzielewe hizo sabato zinazotajwa hapo, zimeandikwa kwenye Mambo ya Walawi 23. Utasoma fungu la 7 mpaka la 8. Utaenda usome Mambo ya Walawi 23 fungu la 21. Utaenda usome Mambo ya Walawi 23 fungu la 24 mpaka lile la 25. Sabato, lakini haikuwa siku ya saba ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata Walawi 23:35 mpaka lile fungu la 36, labda hiyo niisome moja, hiyo niisome. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi, mtamsogezea Bwana sadaka kwa moto siku saba. Siku ya 8 kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtasogezea Bwana sadaka kwa moto. Ni mkutano wa makini huu, msifanye kazi yoyote. Hiyo haikuwa siku ya sabato ya Jumamosi, ilikuwa ni siku nyingine tu ambayo Bwana aliwataka wapumzike, na haikuwa siku endelevu. Lakini hii sabato ninayoihubiri hapa ni sabato ambayo ni moja kati ya siku saba za kila wiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo sabato ya milele. Na kwa hiyo ndio maana Mtume Paulo mwenyewe pamoja na mitume wenzake walitunza sabato. Matendo 17 fungu la 2, Biblia takatifu inaweka mkazo, inasema, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko sabato tatu. Fungu jingine, Matendo 13 fungu la 14. Biblia inasema wao wakaingia katika siku ya Sabato, katika sinagogi siku ya Sabato, wakaketi, wakawasihi wawaambie maneno hayo Sabato ya pili. Ninalipenda fungu la 42 na lile fungu la 44, Matendo 13 42 na 44. Biblia inasema hata Sabato ya pili watu wengi karibia mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Mungu. Ninarudia, watu wengi karibia mji wote wakakusanyika siku ya Sabato. Kwa nini karibia mji wote? Kwa sababu wakati huo hapakuwa na ibada ya watu wanaomwabudu Mungu Jumapili. Hata hii ibada za Jumapili wakati huo zilikuwa ibada za miungu. Walikuwa wanaabudu jua, the sun day, siku ya jua. Na kwa hiyo siku ya ibada ya Mungu wa mbinguni wakati huo ilikuwa moja tu, ilikuwa ni siku ya Sabato. Kesho mtaambiwa ni nani alibadili Sabato. Kesho somo litahusiana na nani alibadili Sabato, alianzaanzaje na matokeo yake yatakuwa nini. Kwa hiyo leo itoshe kujua ya kwamba Bwana amekuita upate kuitunza Sabato ya siku ya saba, kwa sababu hiyo ni ishara inayotambulisha ya kuwa wewe umeumbwa na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Bwana anasema ni kweli na watu kwenye madhehebu mbalimbali, ni kweli na watu wasioijua Sabato, lakini nitawaita. Bwana anawaita jioni ya leo. Anasema yeyote atakayekubali, yeyote atakayekubali wito huu, akaikubali sauti ya Bwana, huyo atahesabiwa kuwa mtoto wa Mungu, kwa sababu anatembea kwenye barabara ya Bwana. Jioni ya leo, ikiwa namwambia Yesu, inawezekana kuna mambo haya sikuyajua, naomba nisaidie. Ama namwambia Bwana, nilitunza Sabato ndio, lakini nilitumia nguvu nyingi, na wakati mwingine nilikosa raha, lakini leo nimeelewa ya kwamba Sabato ni siku ya furaha, Sabato ni siku ya mahusiano. Na unamwambia Mungu, leo, tangu leo nisaidie nitunze Sabato kama neno lako linavyoelekeza. Inua mkono wako juu. Oh, unaweza ukasimama pamoja nami. Unaweza ukasimama pamoja nami wakati kinanda sasa hicho kinapigwa. Kama kuna yule mpiga kinanda kama bado yupo, anaweza akapiga kinanda taratibu. Tembea uje mbele. Njooni mlioko mbali. Njooni jioni ya leo. Yesu anasema, njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Njoo. Ikiwa unatamani Bwana awe na sehemu katika maisha yako, tembea uje. Tembea uje jioni ya leo. Mungu awabariki sana mnaokuja. Mungu awabariki sana mnaokuja. Je, utakubali kumpa Yesu moyo wako? Je, utakubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Je, utakubali kujitoa jioni ya leo? Amenyosha mikono yake. Anasema, Sabato yangu imeharibiwa. Sabato yangu imeharibiwa. Sabato yangu. Bwana ana mpango wa kurejesha ibada halisi katika moyo wako. Najua nasema mchungaji, nimevunja Sabato kwa miaka mingi, sikujua. Lakini asante Yesu, leo nimejua. Nisaidie niipokee Sabato yako, kwa sababu imefunuliwa katika neno lako. Ile timu yote ambayo imebatizwa, sogeni sasa ninyi hapa mbele, sogeni mbele. Sogeni tu mbele hapa, wale wote ambao walibatizwa.
Okoeni muda tu kwa sababu muda wetu ni mfupi, jitahidini kuongeza mwendo kidogo. Mungu awabariki. Mchungaji Michael Mtokambali anawashika mkono. Watu waliojitoa jana kwa ajili ya ubatizo, nyosheni mikono yenu. Njooni hapa mbele, njooni hapa mbele. Njooni mbele. Njoo. Na hata kama unasema mchungaji, mimi sikujitoa jana, sikujitoa juzi, sijabatizwa, lakini kwa somo la leo, asante Yesu amenifunulia, sitaki kurudi nyuma. Hebu inua mkono wako mahali popote ulipo. Inua mkono wako mahali popote ulipo. Unasema na mimi naamua kujitoa kwa ubatizo. Tembea uje mbele. Tembea uje mbele. Tembea uje mbele. Mungu akubariki sana. Oh, Mungu awabariki sana. Tembea uje mbele. Unasemaje kwa ajili ya watu hawa? Nani mwingine anampatia Yesu moyo wake? Katika hiki kijiji kidogo cha Ruipa, Yesu ameinuliwa kwa namna ya ajabu. Unaweza ukachagua kumpatia moyo wako. Tembea rafiki. Hebu muulize jirani yako uliyesimama naye, je, umebatizwa? Muulize, je, umebatizwa? Ubatizo wa maji mengi. Muulize, je, unaitunza sabato ya siku ya saba? Muulize jirani yako. Naona watu wengine tu wananitazama. Muulize jirani yako. Muulize, je, unaitunza sabato? Akisema bado, mshike mkono, mshike mkono, mwambie sogea mbele jioni ya leo. Tie moyo. Tie moyo. Tie moyo. Kati mtoka mbali, mchungaji anashika maiki hii na kukamilisha wito huu na kisha kufanya ombi maalum. Pastor Mtokambali anapokuita usiogope. Njoo mbele. Bwana wako ameandaa uzima wa milele kwa ajili yako.
Kuitikia sauti ya Mungu. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu umeendelea kuzifunua kweli zako katika kutafuta amani ya kweli. Unatamani wanadamu utupatie amani ya kweli hapa Ruipa. Asante kwa sababu neno lako umeendelea kulifunua katika maisha yetu. Na hata jioni hii umetufundisha ni kwa namna gani Mungu umetenga siku maalumu kwa ajili ya ibada. Maana mgogoro mkubwa ulio katika ulimwengu huu, shetani anachanganya watu kwa kuweka siku nyingi za ibada. Lakini asante kwa sababu neno lako lipo wazi na tumelisikia jioni hii ya leo ya kwamba Sabato ndiyo siku sahihi ya ibada. Wapo watoto wako waliopiga hatua mbele na kuitikia mwaliko huu mkubwa wa mbinguni wa kuitunza siku ya Sabato. Yesu, washikilie tangu sasa hata saa utakapokuja Kristo. Inawezekana yupo mtu mmoja hapa pia ambaye ndani ya moyo wake moyo unachoma, umefunua kweli yote kwake, na anajua ya kuwa kabisa kwamba siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi, siku ya kukuabudu Mungu. Ameelewa kabisa, ameelewa, hata moyo wake unamshuhudia, lakini ndani yake kuna pambano kubwa. Asante Yesu kwa sababu huyu unampenda na unampatia ushindi katika wakati huu. Ikiwa wewe upo hapa na unasema kabisa umeelewa ukweli huu na haujafika hapa mbele, lakini Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani ya moyo wako na upo huko kwenye kutaniko, nyosha mkono juu. Nitaomba ombi maalum kwa ajili yako ili Mungu akushindie kwenye hilo pambano. Nyosha mkono juu, nyosha mkono kabisa. Mungu akushindie kwenye hilo pambano. Huwezi kulishinda mwenyewe. Yupo Mungu anayeweza kukushindia hata kama unahisi kuna hofu fulani na kusumbua. Nyosha mkono juu. Nitaomba kwa ajili yako. Nitaomba kwa ajili yako. Mungu akupatie ujasiri. Ubarikiwe sana mzee, ubarikiwe sana mama pale.
Barikiwe mama pale. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ikiwa yupo mwingine, kabla sijahitimisha kwa ombi hili, ili ombi lisifungiwe nje. Asante sana, asante sana. Mungu awabariki. Asante Yesu kwa sababu hata hawa pia umewapatia ushindi. Asante kwa sababu tutakapoondoka hapa na kuwaita wabatizwa, nao pia watajiunga nasi, kwa sababu umewapatia ujasiri wa pekee. Asante kwa sababu tunapoendelea kuzifunua kweli hizi, utaendelea kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Tunapotawanyika hapa, tunahitaji tutawanyike na utisho wako. Roho wako Mtakatifu aendelee kunong'onezana na kila mmoja wetu, ili kusudi mikutano hii inapoisha, kila mmoja akafanye mapatano nawe, ili saa ya hukumu itakapofika tusimame katika upande wako salama. Asante kwa sababu tunapoondoka utakuwa na kila mmoja wetu. Tuandae kwa ajili ya somo la kesho. Niombe katika jina la Yesu. Amina.